Watatu. Nilipokuwa na ujauzito, mume wangu amenifanyaje, amenitoka, amenisaliti. Kwa hiyo nikabahatika tu kuishi na shangazi yangu, nilikuwa nakaa hapa. Ila shangazi yangu akanichukua nikawa nimeenda kukaa naye hapo mbele amepanga. Kwa hiyo nimekaa naye tangu ujauzito mpaka nimejifungua. Nimekaa baada mwezi mmoja ikabidi nifanyeje nirudi, maana nyumba yenyewe ya kupanga alafu kodi ni shida. Kwa hiyo hapa saizi nipo, alafu nipo tu mwenyewe, mazingira yenyewe kama haya mnavyoyaona. Kwa hiyo nilikuwa naomba mnisaidie pa kulala, hata nyumba yenyewe hiyo ni chumba kimoja. Pia haina taa, madirisha, nalala giza, yani tuseme tu natumia bed, nini, natumia tu taa ya betri. Na humu ndani kwenyewe ninapoishi kitanda ni kipo, lakini tu chini tu papo kama hivi, na ndani kwenyewe tupo kama hivi, hakuna simenti wala nini. Kwa hiyo vumbi linapopiga watoto ni linawasili michanga. Kwa hiyo nilikuwa na Simoni Lishela, ni mama wa watoto watatu. Nashukuru sana tena sana kwa ugeni ulionifikia hapa leo. Pia nampa pongezi Mama Samia Suluhu Hassan kwa kufikisha tarehe yake ya kuzaliwa leo.
Amina.
Nawashukuru makampuni, taasisi mbalimbali zote kwa kunisaidia, kwa kunipa support.